Bwana Luzama Kazula, habari yako?
Ndiyo, njema kabisa,
Naona uko vizuri, uko katika kutekeleza programu ya sayansi ya mapishi
haswa kabisa, kwa sababu ndio mfumo sahihi kabisa ambao nimeamua kuuchagua ili kuhakikisha kwamba afya yangu inakuwa salama zaidi.
na ni mfumo ambao unauishi kwa hakika.
Hakika kama unavyoniona hapa, niko kwenye kupata mlo wangu wa kwanza ili niendelee na majukumu yangu ya kila siku.
Ndio. Naona hapo unapiga, una samaki, lakini naona pia kuna vitafuno hapo, una slice za mikate.
Hapa nina kimsingi leo nimeamua kujiandalia hapa na samaki wangu na mkate, chini na maziwa.
Ndio. Sawa sawa, lakini mkono wako wa kushoto hapo naona kuna hicho ni si ni kiungo, naona imeandikwa Tosha. Hicho ni kitu gani hicho?
Hiki ni kiungo cha chai.
Ndio.
Kwa mfano, muda mwingi huwa nakitumia ninapoamka asubuhi kabla sijapata mlo wowote ule, basi ila asubuhi mara nyingi kama nina safari ndefu huwa napata kinywaji hiki cha Tosha. Kwa hiyo ninachokifanya ni kuchemsha tu maziwa au maji pamoja na hiki kiungo na kunywa plain, kwa sababu inakuwa sio mlo wangu, kwa sababu mlo ili tuhesabu kwenye sayansi ya mapishi lazima uwe kamilifu. Kwa hiyo ninapotaka kusuuza tu mfumo wa chakula, basi huwa natumia hiki kiungo. Lakini vile vile kuna muda wa jioni, ninapochelewa kutoka kwenye majukumu yangu, au niko kazini, basi popote nitakapofika na kupata at least maji ya moto nikichanganya na hiki kiungo, basi nakuwa na refresh kwa ajili ya kujiandaa kwenda kupata chakula.
Na kiungo hicho labda kina sifa gani labda inayojipambanua?
Hiki bwana ni kiungo wenyewe wamekiita ni Tosha Tea, na ni kweli ni Tosha Tea kwa sababu unapotumia hiki kiungo cha kwanza huwa kinaniacha fresh kabisa.
Ndio.
Huwa kimenisaidia sana kukata zile njaa za mara kwa mara, sababu kuna muda unapokuwa umekuwa umeathiriwa na matumizi makubwa ya sukari, kwa mwili huwa unahitaji kula, lakini sasa zile njaa za mara kwa mara unapokuwa umetumia Tosha huwa inasaidia sana. Lakini Tosha asili yake kubwa kabisa, asili iliyopo ni kwamba ninapotumia kiungo hiki kina ladha ya utamu vile vile. Kwa unaona sisi kupungukiwa na kitu chochote, kina ladha kidogo ya utamu, kiungo asilia ambacho unapotumia hakiwezi kuleta athari yoyote kwenye mfumo wangu wa sukari.
Ndio.
Kwa hiyo ndicho kitu ambacho najivunia sana, na ndio maana nimekuwa mtumiaji mzuri sana wa kiungo hiki Tosha. Hata ninapokuwa na maziwa yangu hapa kama hivi nimetia Tosha, sababu ni rafiki wa hiki kiungo, sababu najihisi ninapotumia hiki sina haja tena ya kutafuta njaa hivi, hapana.
Labda hichi kiungo kimeundwa na nini? Nini kilichopo ndani ya hicho kiungo cha Tosha Tea?
Hiki kiungo bana kimetengenezwa na kitu kimoja kinaitwa Stevia.
Ndio.
Lakini kingine kuna viungo vingine vya athiri kama tulivyovizoea, iriki, mchaichai, tangawizi. Ni vitu ambavyo vimewekwa ili kuongeza ladha ya utumiaji.
Oh, na kinamfaa nani labda nani anaweza akatumia na nani asitumie kiungo hicho?
Hakika hiki kiungo kinamfaa mtu yeyote bwana Joeli.
Ndio.
Ya mtu yeyote ambaye anataka kutumia kwa ajili ya kulinda afya yake, basi Tosha Tea inamfaa. Kwa sababu kama nilivyotangulia kukwambia kwamba Tosha Tea sifa yake kabisa inasaidia katika kusuuza mfumo wa chakula. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, badala ya kujidunga dosage kubwa ya sukari sijui nini, unaweza ukasuuza mfumo wako wa chakula kwa kunywa kikombe cha chai ya Tosha Tea.
Na vipi kwa watu wenye maradhi mbalimbali ya lishe? Kwa sababu unaweza ukakuta mtu akiwa na kisukari, ana pressure, anaambiwa bwana wewe hutakiwi kutumia sukari, na wengi wamekuwa wakikimbilia kutumia asali kama ikiwa ni njia mbadala. Je, kiungo hiki na umesema kina ladha ya utamu, kinaweza kikamfaa mtu wa maradhi haya?
Katika kusoma kwangu na kuelimisha juu ya programu ya sayansi ya mapishi, Tumefanya tu tafiti mbalimbali kwa watu ambao wamekuwa tumepokea watu wengi tu ambao wameshuhudia kwamba matumizi ya asali mchango wake ni mdogo sana na yana utofauti mdogo sana na sukari ya kawaida kwenye kuathiri kiwango cha sukari. Mfano kuna mzee mmoja aliripoti kwamba yeye baada ya kuambiwa aanze kutumia asali badala ya sukari alijikuta sukari yake inapanda.
Inapanda.
Kwa hiyo kuna wateja wengi ambao wameshuhudia kwamba matumizi ya asali, japo kuwa wengi tuna inadi sana, lakini wengi ambao tumekuwa tukiwahudumia wanaona kabisa kwamba mchango wa asali katika kupandisha sukari au katika kuathiri zaidi kiwango cha sukari ni mkubwa au una uwiano sawia na sukari zingine za kawaida tunazozitumia.
Kwa maana hiyo kiungo hiko pia kina madhara yale yale yanayofanana na asali au hakiwezi kuathiri mtu ambaye ana maradhi hayo ya lishe?
Bahati mbaya wengi ambao wameathiriwa na sukari wamejenga mentality kwamba kila kitu chochote kitamu basi kina mchango wa kupandisha sukari.
Kwa kupandisha sukari, ndio.
Lakini kimsingi kuna vitu ambavyo uasilia wake ni utamu, lakini vina mchango hasi kwenye kupandisha sukari.
Kupandisha sukari.
Mojawapo ni kiungo hiki cha Tosha Tea. Vitu vilivyotumika naturally ni vinaasilia hivyo, vingine vina asili ya utamu, lakini mchango wake wa kupandisha sukari ni zero. Na ndio maana tumekuwa tukiwashauri wateja wetu wanaotaka kujitibia kisukari, wanaokuwa kwenye programu ya kupunguza uzito, basi wanaweza kutumia kiungo hiki bila athari yoyote ile.
Ndio. Na labda kiungo hiki kinatumikaje, pengine mtu akitamani kutaka kukitumia, na kama ulivyosema kinaweza kikamsaidia mtu mwenye uzito mkubwa na kitambi, ugonjwa wa kisukari, presha na magonjwa mengine. Anakitumiaje mtu kwa mara ya kwanza anaponunua na hajajua matumizi yake?
Mtu yoyote anapokuja kununua kiungo hiki, kwamba hiki kiungo kinaweza kikatumika kwenye maziwa kama unavyoona kwamba naweza nikaweka kwenye maziwa kama hivi, lakini vile vile mtu anaweza akachukua kipakti akaweka kwenye maji akachemsha akanywa. Lakini mwingine anaweza akachukua maji tu ya uvuguvugu akaweka akakoroga. Mwingine anaweza akatumia maziwa freshi au mtindi akakoroga akanywa. Lakini wapo wale ambao wanatengeneza uji, wanaweza wakatumia vile vile kiungo hiki kwa ajili ya kuongeza ladha kwenye hivyo vimiminika wanavyovitumia.
Labda hilo boksi Bwana Luzama humo ndani nikilifungua nitakutana na nini? Na unga, nikimiminika, au ni vitu gani ambavyo nitakutana navyo kwa mara ya kwanza?
Vilivyoko humu vyote ni solid.
Ndio.
Ni solid, lakini unapofungua hapa unachokifanya vitu vilivyopo ni kama majani.
Ndio.
Tunavyoyajua majani yako kwenye mfumo wa suspension kama kawaida. Mtu kipaki humu kuna pakiti 10. Sawa. Kwa hiyo unapokuwa na pakiti 10 kinatumika kwenye intention ya kipakiti kimoja ni lita 1 ya maziwa au lita 1 ya maji. Kwa hiyo yule ambaye anatumia kikombe kimoja basi anajikuta anatumia nusu kijiko cha chakula kidogo cha chai. Mwingine anaweza akatumia zaidi kulingana na yeye anataka ladha ya aina gani.
Kwa hiyo kwa kawaida kama ni mtu mmoja anaweza kutumia muda mrefu sana, kwa sababu kwa maelezo yako kama unaweza kutumia kwenye kikombe kimoja nusu kijiko, kwa maana makadirio ya kawaida hapo unaweza kukuta kwenye lita moja labda ya maji unaweza ukatumia pakiti kamoja, kama mlivyosema kwamba humo ndani kuna pakiti 10. Kwa hiyo anaweza kutumia muda mrefu sana.
Ya matumizi, unajua siku zote matumizi ya kitu kudumu kwa muda gani inategemea na mtumiaji. Kwa sababu kama mtu anatumia mara mbili kwa siku, basi tunategemea kwamba kama ni kikombe kimoja au vikombe viwili kwa siku, basi kipakiti kimoja atakitumia kwa siku mbili. Lakini kama anatumia kifamilia, ina maana kwamba ni lita 1 wanatumia kwa siku, basi kwa siku atatumia kipakiti kimoja.
Okay. Kimoja.
Kwa hiyo of course kitatumika kwa muda gani itategemea na matumizi ya mnunuaji.
Sawa, labda mtu anaweza kuwa ametamani kulingana na mahojiano haya akasema, he, labda natamani nipate hicho kiungo Tosha Tea, nimevutiwa, nahitaji kutumia, labda nataka kupungua uzito na kisukari na presha na magonjwa mengine kama mvurugiko wa homoni. Sasa nataka nipunguze kiwango cha sukari na wanga kwenye sahani yangu. Sasa nafunguaje kinywa kwa kutumia kiungo hiki? Atakipataje kiungo hiki, Bwana Luzama?
Ofisi yetu iko Mwananyamala, mkabala na hospitali ya rufaa ya Mwananyamala.
Ndio.
Kwa hiyo anapofika ofisini kwetu kinapatikana, lakini sio wote wanaoweza kufika ofisini kwetu.
Ndio. Ndio.
Mwingine anaweza akaomba kufanyiwa huduma ya delivery popote pale alipo kwa Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Anatupigia tu kwa namba 0787
Ndio.
999994. Lakini vile vile wapo ambao wako mikoani.
Ndio, ndio.
Kama mtu yeyote yuko mkoani, basi tuna mawakala katika kila eneo ambao mikoa ilipo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna maorodha ya mawakala, nadhani akitembelea kwenye ukurasa wetu wa sayansi ya mapishi kwenye upande wa Instagram, lakini pia Ensambo Healthcare kwa upande wa Instagram, basi kuna orodha nyingi kweli ya mawakala kulingana na mkoa aliyopo. Lakini vile vile anaweza akatupigia simu akatuambia mkoa wake alipo, basi na sisi tutamuunganisha na wakala aliyeko karibu na yeye ili aweze kujipatia kiungo hiki.
Na yeye.
Kinapatikana mahali popote.
Ya, kama alivyosema ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa vipindi vyetu kwamba kiungo hiki kinapatikana almost mikoa yote nchini Tanzania, lakini baadhi ya nchi pia nimeona katika posta yenu mmesema kwamba Kenya kuna wakala ambaye yuko Mombasa.
Ya, tuna wakala Mombasa, lakini tuna wakala Oman, tuna wakala Burundi.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo walioko kwenye hizo nchi basi wanaweza kujipatia Tosha.
Safi sana. Kwa hiyo wanaweza kujipatia kiungo hiki.
Yes.
Ama kwa kweli ni muhimu sana mtazamaji uweze kujipatia kiungo hiki ili uweze kuona uonje radha, lakini pia kikusaidie kwa namna moja ama nyingine kuweza kudhibiti maradhi hayo ambayo tumekuwa tukiyaeleza kwamba kisukari, uzito mkubwa na kitambi na magonjwa mengine ya lishe. Mimi Bwana Luzama nisikuchoshe, naona nimekupotezea munkali ya kupiga vitu vyako hapo.
Haina shida, ni sehemu ya majukumu ya kila siku na tunaendelea kujipatia chakula chetu. Kwa hiyo ni kusisitize tu kwamba Bwana Joel, programu ya sayansi ya mapishi inatekelezeka tu popote pale unapokuwa.
Ndio, yeah. Ndio.
Japokuwa wengi wamekuwa wakiweka visingizio, niko ofisini, sijui nini.
Ndio.
Kiuhalisia hakuna mtu asiyefanya kazi.
Kazi, yeah.
Wote lazima tufanye kazi kwa sababu ndio uti wa mgongo wa hili taifa, kwamba lazima tulijenge taifa kwa kufanya kazi.
Kazi.
Lakini tunafanya kazi tukihitaji afya njema. Kwa sababu ninaamini taasisi yoyote inahitaji rasilimali watu wenye afya njema ili kuhakikisha kwamba inafikia malengo yaliyokusudiwa.
Yeah.
Kwa hiyo swala la utekelezaji wa sayansi ya mapishi ili kulinda afya ni swala la kila mtu. Kwa hiyo tunapotaka kulinda afya zetu tunatakiwa tuweke visingizio pembeni, tutafute kwanza njia sahihi ya kutekeleza programu. Lakini vile vile tunapohitimisha, niendelee kuwaomba wanaonisikiliza kwamba ili uweze kutekeleza programu kwa urahisi kabisa, muongozo wetu wa sayansi ya mapishi ni njia sahihi kabisa itakayokupa muongozo sahihi namna gani unaweza ukawa unapangilia sahani yako ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti kisukari, tunadhibiti uzito mkubwa, tunadhibiti tatizo la homoni, tunadhibiti tatizo la nguvu za kiume, tunadhibiti magonjwa ya moyo. Haya yote ni magonjwa yanayotokana na lishe. Tunaugua kutokana na kile tunachokula. Lakini unapokuwa na mwongozo huu utakufunza.
Ndio.
Huyu ni mwalimu wa namna gani unavyotakiwa kuandaa sahani yako ili kuhakikisha kwamba kila unapoandaa chakula chako kinakubakiza wewe ukiwa salama.
Yeah.
Yaani chakula unakula lakini kinakuacha ukiwa salama salimini. Tusiwe tu tunakula kwa sababu tu tunahitaji kushika, lakini mwisho wa siku tuhakikishe kwamba kila unapotenga chakula mezani kipime, je, kwa jinsi ulivyo kinakuacha salama? Hilo ndio swali la msingi la kujiuliza.
La msingi ndio.
Bila shaka mtazamaji ameweza kuelewa, lakini kwa kukazia tu na kueleza zaidi ni kwamba vile vile kitabu hicho pia kinapatikana mikoa yote nchini pamoja na baadhi ya nchi kama tulivyokwisha kueleza hapo mwanzo. Lakini pia unaweza kutupigia kupitia 0767 074 124 au 0787 999 994. Tutaweka pia namba katika description hapo, utaweza kuwasiliana nasi, lakini pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Instagram tunatumia Sayansi ya Mapishi. Unaweza kuja huko kujifunza zaidi, lakini kwa masuala ya matibabu pamoja na vipimo na uchunguzi wa masuala mbalimbali ya magonjwa haya ya lishe, tutembelee katika ukurasa wa Instagram wa Nsambo Healthcare. Nashukuru sana Bwana Luzama. Tukutane tena wakati mwingine.
Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha watazamaji, sio akasema nimekuwa mchoyo. Karibuni sana, tuendelee kupata chakula, maana jamaa alinistopisha kidogo hapo. Karibuni sana.
Bye.